Kwa taarifa za uhakika, vipindi bora vya michezo, uchambuzi wa magazeti, siasa, dini, afya na jamii. Subscribe Nakivona Media. Nakivona Media tumechagua kukuhabarisha.
Ujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana katika Nakivona Media. Leo tumepata bahati ya kuwa na moja ya mashabiki mashuhuri kweli kweli, moja ya mashabiki ambao wanafuatiliwa, mshabiki wa Simba Sport Club. Guess what? Tuko na K Mziwanda ambaye leo tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kujua mengi kuhusu yeye, lakini pia timu yake ya Simba Sport Club. Kwa shukuru wadhamini wetu ambao ni City College Ilala Campus, chuo pekee ambacho kinatoa kozi mbalimbali za science kwa ngazi ya certificate na diploma, bila kuwasahau Bejes Logistic Company ambao tuko nao sako kwa bako. Hawa wanatoa mizigo bandarini kukuletea pale ambapo wewe upo, bei unapanga wewe. Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam ambao tuko nao pia vile vile wakitoa kozi mbalimbali za science kwa ngazi ya certificate na diploma. Chuo kipo Goba, shuka kituo cha Uyoga, alafu ukiulizia tu chuo kilipo watakuonesha ofa mbalimbali. Mwanafunzi ambaye atajiunga pale atapata ofa ya kusoma miaka yote hostel bure kabisa. Okay, karibu sana.
Asante sana.
Na kuona upo. Wadii walisalimiana wanasalimiaje?
Ya, karamkazi.
Sasa hizi. Sasa hizi ni usiku, wewe ni Kaderwa.
Kaderwazi.
Hiyo unaonekana huja tango me.
Of course, sija kulia ile maisha ya udigo sana. Yes, lakini baba yangu, shangazi zangu wamekulia.
Maeneo gani kule Tanga?
Mimi natokea sehemu inaitwa Maramba.
Maramba. Lakini kule si hata ungekulia kule Maramba, mimi napajua.
Yes.
Maramba sio Udigo sana kule, asilimia kubwa ni Wasambaa.
Pale Wasambaa wako Udigo ndio umechanganyikana kidogo. Lakini nyumbani kwetu kabisa ni Udigo. Udigo Makoroni.
Lugha Makoroni.
Yes.
Mitaa yangu yote hiyo.
Huko umekaa Horohoro, yes.
Horohoro ile yote na ina maana ile si wilaya ya Mkinga.
Yeah, wilaya ya Mkinga ile.
Mbunge wenu ni Bwana Dastan Lucas Kitandula.
Kitandula. Yes.
Nimpigia kura leo.
Ndio mbunge wetu.
Karibu sana bwana studio zetu, na nadhani leo ni mara ya kwanza kufika hapa.
Asante sana. Yeah.
Unazionaje studio zetu?
Kwanza hongereni sana. Studio ziko sehemu adhimu. Sehemu maridhawa kabisa. Ni mara chache sana kukuta online TV iko sehemu ambayo ni ya ghali. Mimi nakumbuka wakati niko na online TV yangu nilikuwa nafanyia ghetto. Kwa hiyo nilikuwa nakimbiza.
Lakini ulikuwa unamzua. Hongera sana kipindi kile ukutana na changamoto na ya Mayele.
Yeah.
Ah bana bwana mimi mwandishi.
Yeah, ni kweli.
Hivi unajisikiaje?
Kwa upande wangu mimi nilichukulia positive sana kwa namna moja ama nyingine. Kuna mtu mwingine anaweza kuona, unajua kwa nini ilienda viral? Ilienda viral kwa sababu ni Kent. Na ilienda viral kwa sababu ni Mayele.
Sawa sawa.
I mean, angemwambia mtu mwingine yoyote ingekuwa ni kitu cha kawaida.
Isingekuwa.
Watu wasingepublish, waandishi wasingezungumza.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni mimi. Kwa hiyo nilijitathmini kwamba yes, kuna level nipo na nimestahili kuwepo hapo. Kwa hiyo binafsi kwangu ilikuwa ni miongoni mwa, kwanza namshukuru. Yeah, ameniboost kwa kiasi kikubwa, yeah.
Kwa kiasi kikubwa.
Ameniboost, ukizingatia yule Mayele kipindi kile ndio yuko trend.
Kwenye peak ya.
Yaani uelewe kitu. Yaani Tanzania inaimba Mayele Mayele Mayele, Yanga Mayele hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa situation bora sana kwenye maisha yangu. Nilipokea kwa njia ya tofauti. Yaani kuna watu waliumia kuliko mimi ambavyo nimepokea mwenyewe.
Watu wengine kweli, kuna watu waliwakwaza wai.
Yaani kuna watu iliwakata yani hivyo, hususan mashabiki wengi wa Simba.
Sawa sawa.
Lakini kutoka kwenye moyo wangu, to be honest, nilipokea kwa ukubwa tofauti sana. Kwamba yes, ni Mziwanda nimefika hapo. Kumbe hata wachezaji wananifuatilia.
Hata yeye ananifuatilia.
Unajua ile kuna ka feeling fulani unakapata, okay, mashabiki wa wachezaji wa Simba kunifuatilia ni sawa.
Yes.
Yeah, lakini yes.
Kwa sababu ni fans wa timu hilo.
Lakini ukiona mpaka mchezaji wa timu nyingine pinzani anajua kabisa huyu ni mshabiki wa Simba anaongea hivi. Yeah, kwa hiyo kwangu ilikuwa ni big big moment kwa upande mmoja ama mwingine.
Mziwanda, uliingia kwenye tasnia ya habari na ulikuwa unafanya vizuri na mpaka hilo tukio ambalo unalizungumza kwenye habari, labda Mziwanda alisomea habari au uliona tu ni tobo la online na mimi nilichukue kama fursa?
Yes. Yeah. Mimi sikuwahi kusomea habari. Kwanza mimi sina hiyo elimu kubwa. Nina elimu ya kawaida tu. Sikuwahi kusomea habari.
Ndio.
Lakini nafikiri watu wanaposema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, wanamaanisha watu wajue Mungu. Yes, wajue na wajue anatenda. Yaani wakati wake ukifika, my brother, No doubt. Yaani hata mtu afanyaje hamna mtu yes, ni time imeamua.
Muda ushafika.
Kwa hiyo binafsi mimi sikuwa na wazo la kuwa mtu media, wala sikuwahi kuwaza kuwa nilivyo.
Mm.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ni kitu ambacho kimetokea as automatically.
Ilitokea sasa. Mm.
Kwa hiyo hivi nilivyo sio kwamba nimeforce, yani kwamba ndo nataka sasa niwe, no.
Mm.
Yaani kitu ambacho kimenifanya mimi niingie kwenye habari, yaani ni kitu cha kuchekesha sana. Mimi nilikuwa ni jobless nilipomaliza shule.
Mm.
Ya, nimemaliza form 4 nikapiga 4 yangu pale ya kulia ugali, ya kuendelea kusomea hata hotel management sijui na nini. Lakini nikawa niko nyumbani. Nilipomaliza shule Tanga, nikatoka, sisi Dar es Salaam pia tuna mji.
Mm.
Kwa hiyo nikaa niko nyumbani, nakula, nalala. Kwa hiyo hata ukiangalia mimi na mwili mkubwa sana.
Mm.
Yaani watu ambao walinionaga cha nyuma, wakiniona sasa hivi unafanya mazoezi.
Kipindi hicho
Yaani kuna watu wananiambia unafanya mazoezi.
umepungua na maana.
Ye, kuna mwili fulani nilikuwa nao, yaani na mimi mwili nimetoka kwa mamangu, yaani mamangu ni kipande cha mtu. Kwa hiyo nilikuwa ni jobless, ni kula na kulala na kufanya mambo mengine basi na kuangalia TV. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza sikiliza radio. Sasa siku moja nikawa nasikiliza Times hicho ndo kina Dida wapo kina Lilo hivyo. Nikasikia bwana anatafuta watangazaji. Tu mimi yaani sikuwahi kuwaza kwamba eti nina hiyo talent ya kutangaza.
Mm. Sema ilikuwa Mm.
Yes. Ila tu mwenyewe nikajisemea nitaenda. Yaani katika wale wasindikizaji.
Na mimi niende nikajaribu
Niende tu, yaani si hata kujaribu, niende tu. Nikapoteze muda nirudi nyumbani.
kuliko kuendelea kulala nyumbani.
Kuliko kuendelea kulala.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda. Mimi bro, katika kitu ambacho nakiheshimu kwenye maisha yangu ni appearance yangu.
Mm.
Yaani mtu hawezi niambia chochote kwa sababu ndio kitu ambacho kimenifungulia dunia.
Sahihi.
Huwezi kuamini, miongoni mwa kitu ambacho kilinifanya mimi kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa Times ni appearance yangu.
Mm.
Yaani hiyo kubaliana mimi ukataa. Yaani ni appearance yangu. So mimi nilipoingia kwanza nakumbuka kwenye wale watu wa interview sijui na nini, watu sijui ndio mara yangu ya kwanza nasikia kuna chuo cha uandishi wa habari kinaitwa sijui DSJ, sijui wengine anasema nimesomea sijui wapi, mimi hata sijui chochote.
Eh. Eh. Watu wakijitambulisha nenda kama bro.
Watu wakitambulisha, naona watu wana vyeti, ni nini sie?
Mbona mimi sina?
Ila najipa moyo kwamba nimekuja tu kuzurura, nirudi zangu nyumbani.
Mm. Sahihi.
Lakini huwezi kuamini, katika watu wote ambao walikuwepo pale, walikuwa watu wengi zaidi ya 100.
Mm. Mm.
Mimi ndio nilikuwa na appearance ya tofauti. Naenda nimepiga zangu, nakumbuka nilikuwa zangu na Timberland yangu moja hivi ya rangi ya damu ya mzee.
Mm.
Nikapiga na koti fulani hivi na nyeupe na damu ya mzee, afu nikapiga na vile vitambaa wanavaaga watu wakienda msikitini wale.
Mm.
Nikavaa.
Wanaita Mwaruma kule Tanga.
Pale.
Eh.
Ingia zangu pale. Sasa nilipofika tu pa, nakumbuka jaji alikuwa Liomi, alikuwa Dida, alikuwa jamaa mmoja anaitwa watangazaji wakubwa wakubwa pale Times.
Mm.
Sasa mimi bwana sikupitaga kwenye yale mashindano. Nilipitaga kwenye sijui wakaja wakachujwa. Na mimi nilivyoenda pale kwa appearance yangu nikasema hii appearance nikitangaza taarabu stoboi, nikitangaza Bongo Flava stoboi. Huwezi amini bro. Yaani niko pale ndo yani namba yangu imefika.
Eh. Eh.
Yaani nipo kwenye corridor natembea sasa, yes, sijui, yani sijui naenda kutangaza kitu gani.
Hujui nenda tangaza nini kule? Mm.
Wakati nakaribia sasa mlango likanijia wazo la singeli. Automatically, ona Mungu alivyo ajabu. Automatically tu likanijia. Nikajisemea moyoni moyoni naenda kutangaza singeli. Na sijui naenda kutangaza vipi. Sio umenielewa?
Mm.
Ya, nikafika pale nikapiga kweli, nikafungua kipindi. Nikapiga hiyo singeli yangu hapo, nikaona majaji wamecheka. Nikauliza niondoke, akaniambia bwana njoo siku inayofuata. Kweli tukaenda mpaka kwenye Thelathini Bora, tukakaa kambini. Ya, tukakaa kambini na tumekaa kambini, mimi nilikuwa tunachofurahia ni kula. Kwa sababu tulikuwa tunakula vizuri.
Eh. Na kingine pia ikuwa yani wewe ulienda tu pale.
Yaani sio kwamba ilikuwa eti napambania sasa. Yaani ndio napambania maisha.
Mm.
Kwa sababu ndoto ya mzee wangu mimi alikuwa anataka mimi niende jeshini.
Mm.
Kwa hiyo alinipeleka VETA, akanipeleka NIT pale ili niwe na ule ujuzi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia alikuwa ananisupport kwenye kipaji changu cha mpira.
Mm.
Anisupport sana mzee wangu. Na ndio miongoni mwa mtu ambaye ndio binadamu wa kwanza katika maisha yangu ninampenda, kwa sababu ananielewa, ananijua.
Mm.
Yaani babangu hajawahi kukaa nyuma yangu.
Hongera yake mzee.
Yes, yani amekuwa ni mtu ambaye ananisupport.
Mm.
Yes, hata bibi mkubwa wakati anacheza cheza mpira anakataa.
Mzee ndo mtu pekee ambaye alikuwa ananikingia kifua, mwache bwana mtoto afanye anachojisikia kufanya, mwache, yani hivyo.
Anachokipenda.
Kwa hiyo baadaye pia mkubwa akaja akaelewa.
Kwa hiyo baada ya 30 bora pale na kambi.
Sasa mbona kama pale nimekula sana kusema kweli, tulikuwa tuna chakula tunachokitaka, basi bora pale na nini.
Mm.
Tukaenda sasa kwenye hiyo finali, mimi sijatoboa ndugu yangu.
Mm.
Sijatoboa ile siku ya finali, nikasema mimi naenda kutangaza vyovyote tu pale, nikajikuta yani wakati naanza tu nikasema nimeisha.
Wewe mwenyewe ukahisi sijafanya kitu kizuri.
Wananila kichwa. Lakini haikuwa ni nanio, ni passion yangu.
Mm.
Umeona? Sasa tulikuwa tukamaliza, washindi walipatikana watatu. Kutoka jamaa mmoja anaitwa Panga Panga.
Mm.
No, yes, Panga Panga. Alitoka jamaa mwingine anaitwa Ramadhan Tembo, akatoka na Abigail.
Mm.
Umenielewa?
Ah, yes.
Washindi wakawa ngapi? Watatu. Kwa hiyo wote tukapigwa chini. Ila wale walioshinda 10 bora wale wakapewa nafasi.
Mm.
Wakawa wanaenda pale.
Kuendelea kujifunza na maana.
Mimi nikasema nikabushi, nikaendelea na mishemishe zangu. Nilipomaliza pale nikaingia zangu na mishemishe zangu za conductor. Yeah, nikaa napiga conductor. Sasa siku moja nimetulia zangu nyumbani, simu ikaita. Mziwanda vipi? Bwana, mimi naitwa Madam Mwana, ni mtu wa kitengo cha masoko kutoka Times. Bwana, tunakuomba ofisini. Haya. Kaenda. Kaambia bwana, sisi tumependa. Yaani hususan boss mwenyewe amekubali sana. Kwa hiyo tunaomba ututengenezee kipindi cha nini cha Singeli. Sasa mimi sijasoma.
Ujitenge, yani wewe ndio utoa mchoro sasa.
Mimi ndo nimeproducer, mimi ndo ni direct kila kitu. Yaani ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini kuna mtu mmoja ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu sasa hivi. Alikuwa pale pale Times. Yule ndo mtu ambaye alinifanya mimi nipambane.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ananikosoa sana. Marehemu asemi vibaya, lakini alikuwa ananikosoa.
Yeah.
Yaani unajua ile mtu anakutolea shit unaona,
Jamaa huwa hanipendi.
vipi mzee? Umenielewa?
Au hapendi vipi hapa yes.
Yaani ile mtu anakupa mpango, kwa nini hujasoma wewe? Hujui chochote, wallahi bila nakwambia. Yaani alikuwa ananiambia kabisa, nyinyi wewe hujasoma, yaani hamna kitu utajua, hamna kitu utafanya. Yule ndio alifanya mimi nikajisemea. Mimi ni mtu ambaye na wagaruzi ruzi sana, lakini nikijisemea na nafsi yangu kwamba nitafanya, bro, nitakufurahisha.
Mm.
Yaani nikikwambia I can do it. Utafurahi. Kwa hiyo yule jamaa ndo alinifanya mimi yaani nilifanya kwamba okay, sijasoma ni kweli, sina hiyo elimu sawa. Lakini mimi nitakuonyesha kwamba sijasoma na kuprove wrong wewe kwamba sijasoma, lakini nitakuonyesha. Kweli mimi bro sikufichi. Nilikuwa natembea kwa mguu, unajua Times ilipo ipo ndani, yani radio fulani ipo ndani, yani ukishuka pale kawe unatembea.
Unatembea tena
Nielewa, kipande kirefu. Kama una hindi utoboi. Yaani lazima uwe na hindi mkononi ichangamshe utoboi.
kukuchangamsha.
Kwa hiyo hali ikawa mbaya. Hivyo lakini mzee wangu alikuwa ananisupport ya moyo, pambana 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 hivyo. Sasa of course ni kipindi nilikuwa nimepewa siku moja.
Mm.
Kwa kila wiki siku moja. Mimi
Wakati huo sasa maokoto inakuwaje? Au ndo unaangalia?
hapo sasa sijalipwa. Nimefanya kazi mwaka mzima sijalipwa.
Wanakuangalia.
Ila Mungu alivyo ajabu, mimi nilikuwa napata hela kuliko watu ambao wanalipwa.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa na deal na wasanii, hususan wa Singeli.
Mm.
Hawa chipukizi hao. Yaani akisikia umegusa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napiga muziki, mimi mwenyewe natangaza.
Mm.
Unielewa? Kwa hiyo akisikia tu umepiga ngoma yako na uzuri, Mungu alivyo ajabu pia nikawa nasikilizwa sana na wasanii. Sana sana, wasanii wakubwa kina wale wa industry ya kina Manifongo, kina Dula, kina Sholo, kina nani.
Mm. Ndio.
Walikuwa wananisikiliza sana sana. Kwa hiyo mimi hakuna msanii wa Singeli yoyote ambaye hajapita kwenye mic yangu. Na wanalijua hilo.
Kwa hiyo hapo ndo kaliona sasa tundu.
Basi hapo nikawa napata maokoto. Mimi naweza nikaingia kwa siku nikupata 200. Kawaida. Sasa wakanitoa kwenye kipindi nikaanza kuimprove. Nilikuwa na maskini na DJ mmoja anaitwa DJ Spa, ni marehemu pia kwa sasa hivi.
DJ Spice.
Yes, yeye ndio mtu ambaye alikuwa ananisikiliza sana.
Mm.
Yaani alikuwa ni shabiki yangu. Unajua ile shabiki lile kabisa, yani anakukubali. Kwa hiyo kidogo ndio pindi ananifuata, unajua pale umezingua. Kwa nilikuwa nakorogaga wewe, napiga nyimbo, muziki unaimba, mimi natangaza, sielewi.
Hapo unamzuka na kipaza yani, na hapo umejua watu wametega sikio mtano wananisikiliza hapo.
Ah, mimi nakwambia ukiweka nia unafikia kwenye kile unachotaka. Lakini pia tusiwapende wanaotusifia. Mara nyingi wanatupa, lakini wanaotukosoa wanatupa
Sasa ukaondokaje Times mpaka hivi?
Times bwana. Times kulikuwa na ukata.
Hali ilipita mbaya.
Pita upepo fulani hivi mbaya. Sasa bwana, sisi wengine, mimi ni mdigo, lakini naijua sana hela. Na mimi nikisema no ni no. Na mimi nikisema unastahili kunipa haki yangu, unastahili.
Itoke tu haki yako kwa sababu umeitolea jasho.
Yaani no matter what brother. Yaani utatoa tu.
Yeah.
Kwa hiyo ikapitaga ile hali tukawa tunapita kipindi kigumu. Tukaunda ka group kwa sababu group la ofisi alikuwa na chat ya admin tu.
Yani message zimefungwa.
Ni anatuma taarifa ni amemaliza. Kwa hiyo ili sisi tufikishe ujumbe wetu, tukaunda group na tukawaalika admins. Tulikuwa kama watu 7 8 tulikuwa tunatumika kwenye group. Kwa tukaunda pale, tukatoa madukuduku yetu, tukawananio, tukaongea tunavyojisikia, kila mtu akaongea anachojisikia. Kwa hiyo kile kikundi cha watu kikapigwa stop. Kwa wengine tukaambiwa tuombe msamaha, tukasema hatuwezi kuomba.
Hapana, mimi sina baya nilolifanya.
Yaani kama napambania haki yangu, unaniambiaje niombe msamaha? Kwa hiyo mimi nikaachaga, tuliacha watu wengi, tuliacha mimi Panga Panga.
Kwa hapo ndo ikawa ni sababu ya
Baadaye nikakaa kidogo, nikapataga kazi media online nyingine of course kwa Husna, alikuwa ananilipa vizuri. Sasa hapo ndio safari yangu ya michezo ilikuwa.